Leo nataka nikwambie hivi kwamba utajiri, mafanikio, kibali, kukubalika, kazi nzuri, biashara nzuri, chochote unachokihitaji kwenye maisha yako kimejificha kwenye ulimi wako. Leo nataka usikilize maneno haya na kupa uhakika biashara zako, utajiri wako, mafanikio yako, kibali chako, kazi yako, chochote unachokihitaji kwenye maisha leo lazima ukipate, lazima ukipate. Tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake. Tumbo lako, utajiri wako, mafanikio yako, kibali chako, hekima yako, kukubalika kwako kutajazwa na au kutatokea au matokeo yake ni kutokana na ulimi wako. Kile utakachokinenea, utakachokisema, utakachokizungumza, utakachokitamka kwenye ulimi wako kitakupa matokeo hadi ushangae. Lakini pia atashibishwa mazao ya midomo yake. Midomo yako leo ndo tiketi yako ya kupata utajiri, tiketi yako ya kupata cheo na tiketi yako ya kupata kila chochote unachokihitaji. Ukitumia midomo yako kujinenea mambo mazuri makubwa kwamba mimi nimetajirika, mimi nimefanikiwa, mimi nimestawi, mimi nina utajiri, nina kazi nzuri, nina cheo kizuri, nina kila chochote ninachokihitaji, na kupa uhakika hayo hayo unayoyatamka ndo hayo hayo yatakayokupata. Lakini pia mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi. Hasara ulizozipitia kwenye biashara, kwenye maisha ni matokeo ya ulimi wako. Watu waliokuibia na kudhulumu ni matokeo ya ulimi wako. Watu waliokuonea na kukunyima fursa ni matokeo ya ulimi wako. Watu wanaokunyanyasa na kukutesa leo wanakuibia pesa wewe bila kujua, wanaharibu biashara zako, wanakuchonganisha. Muda mwingine uchumi wako, pesa yako, familia yako, maisha yako yote kwa ujumla hayaeleweki kwa sababu ni matokeo ya ulimi wako. Leo ukisema wewe chuma ulete, hautoiba pesa yangu. Wewe mtu unayeiba pesa yangu hautoiba. Wewe ulionidhulumu, leta pesa yangu. Nakupa uhakika chochote unachokitamka ukiamini kitatokea hivyo hivyo, kwa sababu imani ni kuwa na uhakika na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Chochote unachokitamka ukiwa na imani kitatokea vile vile unavyohitaji. Leo utajiri utakuandama, mafanikio yatakuandama, milango ya ushindi na kibali vitakuandama. Kokote utakakokuwa utafanikiwa, utastawi na kutajirika. Nakupa uhakika kwamba chochote kile unachokihitaji kipo kwenye ulimi wako. Na mimi ninavyotamka leo, maisha yako lazima utajirike, maisha yako lazima ustawi, maisha yako lazima uwe ni mtu mkuu hapa duniani, lazima ufanikiwe. Nataka nikwambie hivi kwamba anza kujiamini kwamba utajiri, mafanikio, kibali viko upande wako na kamwe au havitaondoka kwako. Utatajirika milele, utastawi milele na utapata utajiri unaohitaji milele. Biashara, mafanikio, kibali vyote vitakuandama. Leo nataka uamshe mafuta ulionayo tu yoyote yawe ya kula, alafu nikiyatamkia maneno hayo hayo nayoyatamka kwa jina la Yesu na kuwapa uhakika, kayatumie, utatajirika, utafunguka, milango ya utajiri na mafanikio vitakuandama, na kila utakachokigusa kitazaa mara 100 zaidi, mara 1000 zaidi. Maji sikiliza, mafuta sikiliza. Maji sasa umebarikiwa na mafuta sasa umebarikiwa, umefunguliwa na utamfungua mtu huyu kiuchumi, kibiashara, kimafanikio, kikazi, kihuduma. Chochote atakachokifanya kitazaa utajiri, kitazaa mafanikio, kitazaa kibali. Atakubalika hata kwa maadui, atatajirishwa hata na maadui, atapata hazina za gizani na mali zilizojifichwa zitamwandama mtu huyu. Atafanikiwa na kufanikiwa. Akiwa mjini atafanikiwa, akiwa kijijini atafanikiwa, akiwa kwenye milima atafanikiwa, hata akiwa mabondeni atafanikiwa, akiwa ndani ya nchi atafanikiwa, hata akiwa nje ya nchi atafanikiwa. Kokote atakakosimama, atakakokanyaga, patamzalia utajiri na mafanikio. Mafuta nisikilize, maji nisikilize. Wewe sio mafuta wala maji ya kawaida. Utamtajirisha mtu huyu kila mahali kwa jina la Yesu Kristo. Wewe nataka nikwambie mtu unayefuatilia chaneli hii ya Hero Success Story, maisha yako sasa lazima yafanikiwe. Nimepita njia nyingi, nataka nikupe siri za mafanikio. Siri hii ukishindwa kuifanyia kazi, inawezekana kila utakachokifanya kitakuwa kinaharibika, lakini ukifuata siri hizi ninazokufundisha hapa, nakupa uhakika maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Mimi nimefanikiwa kupitia njia hii, na wewe una uwezo wa kuwa mtu mkuu, hata bora, hata tajiri kuliko mimi. Jiamini, jithamini, jikubali, na hakika unaweza kuwa mtu wa thamani sana hapa duniani. Wewe ni tajiri kuliko matarajio yako. Asante sana. Be a shining.